Kwa zaidi ya miaka 10 amekuwa akiwahudumia wakazi wa eneo lake kama naibu chifu, lakini miaka 3 iliyopita alipata pigo baada ya kupoteza uwezo wa kuona. Lakini licha ya hayo amejizatiti kuhakikisha kwamba anatoa huduma bora kwa wakaazi, na ajenda kuu katika kazi yake ikiwa ni kuhakikisha kwamba kero ya pombe haramu inamalizika. Namzungumzia Bi Patricia Wandia ambaye hii leo ndiye ambaye tunamvika taji la mwanamke bomba.
Mimi ni naibu wa chief wa area inaitwa Marimaini sublocation katika Juja location in Juja sub county, Kiambu County. Mimi wakati mmoja kwa kanisa nikasikia ya kwamba kuna position ya assistant chief. Mimi nika apply kazi, Mungu akanijalia nikapata hiyo kazi na nikafurahi sana na nashukuru Mungu. Hii kazi nimeifanya kwa miaka 11. Mimi niajiriwa kazi nikiwa na macho kama yule mtu mwingine, nikiwa nafanya kazi kama yule mtu mwingine, lakini kwa mwaka wa 2015 ndio hali ya macho shida ya macho ilinianza. Nikawa tu najikuna tu, mimi nikawa nafikiria tu ni kawaida. Kwenda hospitali nikaambiwa macho yangu si mzuri, nikaandikiwa glasses. So nikawa naenda hospitali mpaka nikawa nimeenda operation 2018 na 2019. Wakati nilifanya operation ya mwisho 2019 ndio macho yangu ilikataa kuona na nikawa sasa na hiyo upofu. Mwanahamisi, wakati uko na viungo zako zote za mwili na zinafanya kazi, alafu kimoja kikose kufanya kazi, unakosa kujiamini, sababu ile kitu ya kwanza ni ya kwamba nitakuwa nashukuriwa kutoka point A to point B na mtu mwingine. Si vile mimi nilikuwa naamka, najipanga, naenda bio, najipangia program. Kuna kitu moja nilikaa nikajiambia, area yangu itakuwa mzuri vile tu nilipokuwa hata kabla macho yangu ipotee. Nikawa na supervisor mzuri sana, DCC wetu, na hata chiefs wale wengine wakawa wananishika mkono. Tulienda kwa mto kama na wao, na tena nikawa na kikosi mzuri sana ya police officers. Sababu ya security tunaenda na wao, inakuwa multi agency. So tukawa tunaenda na wao mpaka hiyo ikafikia our CS Dr. Fred Matiang'i, na ndiposa wakakuja kwangu tarehe 3 mwezi wa 7 last year nikapata aid. So changamoto za kazi zikapungua, na ndiposa nikaona vile tu nilikuwa nafanya kazi hapo mbeleni. Kusema ukweli, naweza sema pengine ni 5% ambao ilipungua. Kazi ya ofisi sasa nafanya kama yule mwingine, kama mtu mwingine, kama niko na macho, sababu kama ni barua nataka kuandikia mtu, mimi kazi yangu ni kudictate, naandikiwa na huyu msaidizi wangu na anaweka sahihi. Hapa hakuna mtu. Changamoto zile tunapata wakati tunakuja kwa operation, unapata saa zingine mto inakuanga imefura, kuna mafuriko, mto iko juu. Kwa hivyo hata kuvuka inakuwa challenge kubwa, lakini wakati tumejua kwamba hawa wahalifu wameweka chang'aa mahali fulani, sisi hatuwezi tukakosa kuenda. Tunajaribu liwezavyo, tunavuka hata kama maji inatufika 3/4, lakini tunavuka. So challenge moja ni mto, wakati kuna maji mingi. Na imagine tuna enjoy hii kazi yangu. Kusema ukweli, Mwanahamisi, naipenda sana. Hata mbeleni ya nipate hii shida ya macho, kuna groups za disability wa mama 12 ambao huwa tulikuwa tunakutana na wao na waongelesha na wanasikia, at least hawako chini hivyo. Tena mambo ya pombe, unapata pombe haramu inakuanga kuna wale wahalifu ambao wanapenda kuharibu vijana hata maboma. Unapata kuna boma imeharibiwa, imesambaratika sababu ya pengine mzee amekunywa pombe, hata mama pengine amekunywa pombe. Na wakati nimeenda nimeharibu hizo vitu za hiyo pombe haramu, huwa nafurahi sana sababu najua kuna kijana nimesave, kuna boma ambayo pesa ingeenda kwa pombe haramu, lakini hiyo pesa sasa imeenda kwa chakula ya hiyo boma. Mwanahamisi, naweza kuambia wakati niliajiriwa kwangu kulikuwa na brewers kama 20 hivi. Nikisema hasa saa hii na nikisimama nitakuwa naongea ukweli ya kwamba sina brewer hata mmoja ambao ako kwa area yangu. Wote nimeweza kuwafagia, nawashika, nawapeleka kotini. Once in a while kuna mtu utasikia pahali fulani kuna mtu ameenda kupika pombe, lakini hata pengine hata si brewer, ni mtu anajaribu hiyo kazi. So kwa hivyo naweza sema mimi kupigana na pombe nimepigana nayo, naweza sema 99%. Ofisi inakuwaga Monday, Wednesday and Fridays.
Tuesdays unanipata ni Tuesday and Thursdays, nakuweka kwa field, so unaendaga tu, it is management by walking around, tunaita mbwa, so unaenda kwa vijiji hiyo Tuesday and Thursday ndio at least niweze kutangamana na watu. Ile kitu najivunia sana ni ya kwamba wakati niliajiriwa hii kazi, watoto wengi wa kuna area watoto wengi hawakuwa nasoma. Hizi miaka 11 niko kazini, kuna watoto wengi sana nimerudisha shule, wamemaliza shule. Hiyo ni raha yangu na nasikia nimefurahi sana.